Naam, tukirejea hapa Nairobi ni kwamba maafisa wa polisi wamepiga kambi katika afisi za mfanyabiashara Jimi Wanjigi katika jumba la Kwacha katika mtaa wa Westlands hapa Nairobi. Bado haijabainika sababu ya askari hao kuwepo katika sehemu hiyo. Ili kupata maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mugambi kutoka Westlands atueleze ni yapi ambayo yamejiri katika ofisi hizo za mfanyabiashara mwanasiasa Jimi Wanjigi.
Naam, shukran sana Swale. Mengi yamejiri hapa kuanzia asubuhi ambapo tumekuwa katika eneo hili la Kwacha House, eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, ambapo baadhi ya wale wanaomuunga mkono Jimi Wanjigi waliweza kujifikisha hapa wakitaka tu aondoke ili aseme nao, lakini maafisa wa usalama wakawa ni wenye kutibua ule mkutano na kuturusha vitoa machozi ambavyo viliweza kuwatoa wale watu hapa, lakini bado hadi kufikia sasa wapo baadhi yao ambao wamesalia katika eneo hilo wakisubiri tu operesheni hiyo ambayo ilianzia jana usiku mwendo wa saa 3 kuendelea. Hadi kufikia sasa tuna takriban saa 16 ambazo maafisa wa usalama wako katika eneo hili. Ni maafisa wa upelelezi kutoka katika kitengo cha kupeleleza uhalifu wa hali ya juu, yani serious crimes, wako hapa. Haijabainika hadi kufikia sasa ni kwa nini wako katika eneo hili, kwani wengi wanasema kwamba kuna kesi ya ardhi na baadhi yao pia wanasema kwamba kuna kesi ya bunduki zile za Wanjigi ambazo ndizo zinaendelea kumsakama, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba anaandamwa kisiasa na kwa sababu ya misimamo yake ya kisiasa ndiposa anapitia madhila haya. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiria hapa tuone jinsi mambo yatakavyokwenda. Yuko katika eneo hili, tunaambiwa kwamba yuko ndani, lakini hadi kufikia sasa hao maafisa wa usalama ambao wametumwa hapa hawajaweza kuingia katika eneo ambalo yuko Wanjigi. Na pia tutakuwa tunasubiria kuona iwapo walikuwa na amri ya mahakama kuendeleza msako huu, kwani kuendeleza msako kama huu unahitaji ruksa kutoka kwa hakimu wa mahakama katika taifa hili. Na vile vile kabisa tunasubiria kuona atakapoondolewa ni mashtaka yapi ambayo yatakuwa anafikishwa mbele ya mahakama. Ni mashtaka yapi ambayo atakuwa na kushtakiwa mbele ya mahakama. Kwa hiyo ni operesheni ambayo inaendelea. Maafisa wa usalama wako katika eneo hili, wengine wako na sare rasmi na wengine wako katika nguo tu za kawaida ambazo ambao wanaendelea na operesheni hiyo ambayo iko hapa, operesheni ambayo imeanza jana mwendo wa saa 3 usiku na inaendelea hadi wakati huu. Hadi kufikia sasa yeye mwenyewe anasema ni swala la kisiasa, lakini wale wanaoendeleza operesheni hii wanaamini kwamba ipo sababu yao kutumwa katika eneo hili, sababu ambayo tutakuwa tunafuatilia ili tukuweze kukupasha wewe mtazamaji ni nini haswa ambacho ama madhila ya Wanjigi mara hii ni yepi, ikizingatiwa kwamba si mara ya kwanza kwa mali ya Wanjigi kama hii kuwa ni yenye kufikishwa mbele ya operesheni kama hii ambayo inaendelea hapa. Mnamo mwaka 2017 tuliona operesheni kama hii katika nyumba yake eneo la 44 Muthaiga, ambapo maafisa wa usalama waliingia katika eneo hile na wakafanya operesheni takriban siku 3, ambapo walikuwa wamejificha ndani ya eneo linalojulikana kama banka ndani ya nyumba hiyo ambayo hawakuweza kupenyeza hadi wakati ambapo yeye mwenyewe alijifungulia. Lakini tunasubiri kuona jinsi mambo yatakuwa katika eneo hili na akitoka Wanjigi atakuwa ni mwenye kutueleza, kwani hapo awali asubuhi ya leo alikuwa ameita kikao na wanahabari ambacho tulikuwa tunafaa tuwe wenye kufika katika eneo hili ili tujue tu tubainishe ni kwa nini maafisa wa usalama wako katika eneo hili, lakini bado hiyo haikuweza kufanikishwa. Na iwapo atatoka atakuwa ni mwenye kutueleza, na je, akitoka atakuwa ni mwenye kukamatwa ama kufikishwa mahakamani? Ni swala zima la kusubiria swale.